Alhamdulillah rabbil alamin, amma ba'd. Ndugu zangu, nashukuru Mungu kwa nafasi hii adhimu niliyoipata. Basi pasina kupoteza muda nitasoma mbele ya Allah Surat Al-Qasas kuanzia ya aya yake ya 4 mpaka ya 7 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Mashallah.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبحون أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Mashaallah.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان ونري فرعون وهامان وجنودهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. صدق الله العلي العظيم.
Mashaallah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi, mwenye macho haambiwi tazama, kusoma hujui hata picha uioni. Wallahi kijana amejitahidi sana sauti yake. Mwenyezi Mungu amzidishie ujuzi aliokuwa nao. Maneno ya Allah matamu, Sheikh Abubakar. Mpaka Sheikh Saimu hapo naona anafunga macho na kufungua kwa utamu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie neema hizi. Na sisi tunashukuru, ni neema kubwa wakati wetu tunauchukua. Tumekaa hapa lakini tunasikilizana maneno ya Allah. Kwa hiyo kila mmoja atambue Hapa sakina inashuka na tunafunikwa na rehma na tunatajwa mbele ya Allah. Kwa hiyo mtu usikae kwa kuchoka, kwa kughafilika, weka adabu ya Qur'ani tupate neema. Kwa kweli Ustadh Shamir ni tafsiri aya zake mbili tatu ili tupate kote kote, halafu atusomee ni Hiririyu, bingwa mwingine ambaye wote napenda naye nampenda sana pia, ni shekhe letu, ni mwalimu wetu, ana sauti ya dhahabu pia, tutasikiliza vile vile. Hivi ni vita kweli kweli, mashaallah. Lakini pia niseme neno, nafikiri kana kwamba wanatufungulia mlango fulani hivi, ikibidi tuweke barnamaj na mazingira mazuri Ijumaa, ikibidi tuwe hata muhadhara, tuweke ladha kwa ajili ya istimaa ya Qur'an. Wallahi ladhim, najua tukilitangaza litakuwa hapatoshi, na si mtu fulani tunayemjua tusomjua, lakini miidam anajijua anaweza kuirembea Qur'ani, basi naje. Kaja Shekhe nani Muhammad Muhia rafiki yetu, kaja katuimbia vizuri shairi nzuri na kasida, tumemsikiliza tumependa, sembuse mtu wa Qur'ani. Katika masala ya Qur'ani hakuna mjuano, hakuna mjuano, lakini insha Allahu kheri, lazima watu wakaribishwe katika kheri kama hii. Ndugu zangu, hapa ametusomea Suratu Qasas, tupate faida nayo wale ambao wanafuatilia maneno ya Allah. Qasas ni jamu ya visa, sehemu kubwa ya Qur'an, yani Qur'ani katika hizi aya zina mafungu mengi sana. Kuna mujmalun, bai'un, muqayyadun, mutlaqun, mantuqun, mafuhumun, wa'adun, wa'idun, lakini fungu kubwa ni qasas, ni simulizi. Katika Suratu Qasas kuna kisa cha mtu mmoja anaitwa Walid ibn Mus'ab ambaye ni Jazar Firauni. Mtu yoyote akitawala Italia anaitwa Kaisar. Pande hizi za kuelekea China anaitwa Kisra. Akitawala Ethiopia anaitwa An-Najashi. Hiyo ni laqab. Na yoyote atakayetawala Kahara au Cairo Misri, huyo anaitwa Firauni. Kwa hiyo huyu Firauni si jina, hii ni laqab. Na wanaitwa Firauni kwa Kiswahili wakimbizi. So hata huyu bwana ni mkimbizi, asili yake ni nchi ya Yaman, alikuja tu pale. Sasa nataka kuzifasiri hizi aya kwa kifupi bila kuchukua kisa chake, lakini kwa taarifu. Wanachuoni wa history wanasema qissatu Firaun yanqasim ila qismain. Kisa chake ni kipana, kina pati 1 na kina pati 2, yani kina mbea mbili. Kuna qissatu Musa maa Firaun wa qissatu Musa an qaumi. Kuna kisa cha Nabii Allahi Musa na huyu bwana Firauni, huu ni mkanda mpya. Na kuna kisa cha Nabii Allahi Musa na watu wake, huu ni mkanda wa pili. Lakini hawa mabwana hawa, hebu siku moja tupate kutaladha na wao kidogo. Wana habari kweli kweli. Wanasema kisa Musa madhkurun fil Qur'an, kimetajwa sana ndani ya Qur'ani. Wanasema dhukira akthara min 70 mawdhi'a au 73 amakina dhukira qissa Musa fil Qur'an. Kisa cha Nabii Musa kimetajwa sehemu zaidi ya mara 70. Kimetajwa kwenye Bakara, kwenye Taha kimeogelea, pia kwenye Qasas kimeogelea. Shekhe ametuanzia aya inasema inna firauna, hakika kabisa huyu Firaun wa Musa sasa, ala fil ard, ameleta kiburi na jeuri na majigambo katika ardhi, na hii ni sifa ya takaburi ambayo Allah haipendi. Ukisikia maana ya kibri, Mtume aliulizwa ma huwa kibru ya Rasulullah, kiburi ni nini? Asema batula alhaq wa ghamtu nnas. Kiburi ni kukataa jambo la haki, Kwa sababu yule alokuletea lile jambo hajaijai vizuri mikononi mwako, hakuendei endei sawa. Huyu anaweza akaniambia nini? Wewe unaweza ukaniambia nini? We kama mimi, we nani? Huwezi. Kulikataa jambo la haki na kudharau watu kwa karati na kabila. Ujue kiburi kimeota mizizi, na kiburi ni vazi la Allah. Ukikivaa hicho haingii peponi mwenye chembe ya kiburi. Ili kuepusha kiburi, anasema aqbil alhaq, kubali ukweli, kubali usawa, hata kama amekuja nao mtoto mchanga, mida mkaja na jambo la haki, kubaliana nalo na ikatae batili, hata kama mzee wa miaka 100, hata kama kaileta mzee wako akukuzaa, kataa, hii ni batili. Tumeelewa sawa sawa. Kwa hiyo huyu bwana ala fil ardh, ameleta kiburi katika mgongo wa ardhi. Wajaala ahlaha shia, na akaweka watu wake matabaka. Kuna first class, kuna second, kuna third, kuna fourth. Wanasema wagawe upate kuwatawala. Watawala madhalimu ndo wana tabia hizo. Huyu atampa cheo, huyu atampunguzia, atakugombanisheni ili msielewane. Anayemtafuna anapelekewa taarifa. Kiongozi huyo mbaya sana. Wajaala ahlaha shia, akaweka watu tabakati, mafungu. Katika tabaka yake yastadhifu taifatan minhum, akawa anawapa unyonge kundi miongoni mwao, na wengine anawapa favor fulani. Bila shaka manilladhina studhifuna, ni wanani alowapa udhalili na unyonge? Ni hao Banu Israili. Huyu bwana kabila lake ni Mkibiti, Wakibti ni watu wa Masri aliotoka nao huko. Hawa aliwafanya mabwana na akawafanya watwana Bani Israili. Kwa hiyo Bani Israili walikuwa wapakiaji mizigo, wapakuaji, wafagiaji wa barabara. Hao ndio mustadhifun, waliofanyiwa unyonge katika mgongo wa ardhi. Alifanya sistimu ya uongozi wake mbaya sana. Allah anasema yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Hapa kuna kitu cha lugha hapa kimeingia. Yudhabbihu abnaahum, alikuwa akiwachinjia watoto wao wa kiume. Hapa ukisema anaitu Kiarabu, herufi hizi nne ni herufi za wakati wa hivi sasa, ni mudhari. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hapa hata angesema yadhbahu ni mudhari pia, lakini hapa kati ya yudhabihu yushaddidu ba, hii ni taukidi, anatilia mkazo kwamba yudhabihu anachinja. Ina maana huku kuchinja si kwa mara moja, ni tikrara wa mikrara. Ukijua sivyo, angalia kule kwa Nabii Suleiman, leo Ijumaa tulitaja, ya bunayya inni ara fil manami anni udhabbi. Hakutia shada, ambia anni adhbahuka nimeona na kuchinja kidogo tu, lakini anasema udhabihuka, angesema hivyo pia ni mudhari, maana na kuchinja ovyo ovyo. Kwa hiyo hapa imeingia shada kutilia taukidi, yudhabihu sio yadhbahu, yudhabihu maana kuanzia asubuhi mpaka jioni hamna mapumziko, na alikuwa anachinja kweli kweli, mpaka wanasema wale makiptu wenyewe walimfuata wakamwambia, hivi unavyowachinja bila mapumziko wataisha, wakiishi na nani atafagia barabara? Sisi mabwana wakubwa. Sasa nifanyeje? Asema mwaka huu chinja, mwaka ujao wastareheshe. Basi ule mwaka kuchinjwa, ule mwaka kuacha kuchinjwa, akazaliwa Sayyidina Harun kakake Musa, hakupata mashaka yoyote. Mwaka kuchinjwa ndo mwaka aliozaliwa Musa. Ilikuwaje? Aya hizi bila shaka hapa alipogusa zitatuambia. Kwa hiyo alikuwa akiwaacha watoto wa kike. Na hapa kwa nini alikuwa anafanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi hapa alitusomea, sasa ndio mfasiri wa mwanzo wa Qurani. Asema inna firauna, hakika huyu bwana, raa fil manamihi nara, siku moja aliota akaona moto, tati min indi baitul maqdis, Wanatokea Baitul Maqdis, Palestine. Tahriqa dura alqibti walmisriyun wa tatruka dura bani Israil. Ule moto ukawa unaunguza nyumba za Makibti wa Masri, unaacha nyumba za Bani Israili. Utafikiri ule moto una akili. Alipoamka akaita washauri wake ambao ni wanga, akamwambia walaqad raaitu ruya laqad afsa'atni, jamani mimi nimeota ndoto imeniogopesha. Matafsiru ruyaya, tafsiri hii maana yake ni nini? Wakamwambia maana ya tafsiri ya hii ndoto, sayuladu ghulamun min bani Israil, atazaliwa mtoto katika hawa jamaa unaowatesa Bani Israili. Wasaufa yantahi mulkuka biyadihi, na utakuja kwisha ufalme wako mikononi mwake, atakumaliza huyu. Hapo akaanza kuchinja. Lakini ulama wengine wanasema haikuwa ndoto, isipokuwa Bani Israili vile walivyokuwa wakiteswa, walikuwa wakisomeshana mababu kwa mababu historia, wakisema na tuteswe tutakavyoteswa, sayuladu ghulamun min indina, atazaliwa mtoto katika community yetu, katika system yetu sisi. Wasaufa yakunu khlas min indillah bifadlillah, na siku moja atatukomboa kijana huyo. Basi wanasomeshana wanasema mpaka leakage, siri ikavuja ikamfikia Firauni. Kumbe hawa watu wana mtindo huo, basi tuanze kuwachinja. Hicho ndo kisa cha kwanza, chinja chinja, mengine wallahu alam. Akawa anawaacha watoto wa kike, innahu kana minal mufsidin, basi huyu alikuwa katika mafisadi wabaya, watu wabaya, muuaji ni fisadi, waharibifu. Allah anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard. Mesikia qari aya zako hizi. Wanuridu, na tunataka, an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, kuwaneemesha wale ambao wamefanyiwa unyonge katika mgongo wa ardhi. Hapa Mwenyezi Mungu anaingilia kati, mustadhifuna hao Bani Israili, wanuridu an namunna, taukidi, lazima sisi tunataka kuwaneemesha. Mwenyezi Mungu Bwana ana mambo akikutaka uyafikie, yani pale unapoyakwepa ndio yanapotokea, ndio system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaj'alahum aimma, na tuwafanye wao viongozi, maimamu. Wanaj'alahumul warithin, na tuwafanye ndo warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika nchi ya Masri. Hii mipango ya Allah. Katika hadith kudusi Allah asema anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima urid ata'abtuka ma turidu wala yakunu illa ma uridu. Wewe binadamu unataka na mimi pia nataka. Wewe una yako mangapi utakayawe, sasa hayawi ila ninayoyataka mimi. Kwa hiyo ishu nini? Ikiwa utasalimu amri ninayoyataka mimi, nitakufanyia wepesi unayoyataka. Lakini kama hutaki kusalimu amri katika ninayoyataka, nitakupa tabu katika unayoyataka. Baada ya tabu na mitihani, basi yawe wala yakunu illa ma uridu, yako hayawi na yangu yatakuwa kwa 100%. Sasa huyu Jazari Firauni hakutaka ya Mungu yapite. Sasa Mungu anasema wanuridu an namunna, hey, jamani, sisi tunataka tuwaneemeshe sasa, tumuoneshe Firauni. Mwenyezi Mungu hapa anaonesha mambo yake. Wanumakina lahum fil ardh, na tumewaweka wao katika mgongo wa ardhi. Wanuri ya Firauna wa Hamana, ili tumuoneshe huyu Firauni na waziri wake anaitwa Hamana, wa junudahuma, na askari wao wanaopokea amri kutokamana na wao. Minhum ma kanu yahadharuna, yale ambayo walikuwa wakijitahadharisha nayo yasiwafike, tuambie hadharahum, yatawafikia kwa lazima. Maona maneno mazito ya sasa, mazito zaidi ambayo ndo umekomea hapo, lakini haya ndo maneno mazito zaidi. Haya maneno yanasema wa auhaina ila ummi Musa. Hapa tegeni masikio, Aya, yani wallahi Qurani tamu Sheikh Saib. Qurani hii habari zake nzito masha Allah. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Katika miongoni mwa aya zilizotumia balagha ya hali ya juu, maana Qur'ani ina badii, maani na fasaha na balagha. Yani Qur'ani imetimia. Basi katika aya iliyokuja kwa balagha ya hali ya juu miongoni mwao ni hii, kwa sababu fi tilka aya, katika aya hii fihi nahyain wa amrain wa bisharatayn, fihi amrain nahyain wa bisharatan. Yani aya moja. Qur'an ni fasaha sana wallahi. Na hapa lazima tuseme sadaqallahu al-aliyyul azim, sio kadhaba Allah, sadaqallah. Yani aya moja moja tu ina amri mbili, aya moja hiyo hiyo ina makatazo mawili, aya moja hiyo hiyo ina bishara mbili, ina ahadi mbili, na yote yakawa sawa bisawia. Allah asema auhaina ila ummi Musa, tukampa wahai mama yake Musa, tukampelekea wahai. Huyu mama yake Musa tunamjua anayepeleka wahai ni Jibril. Mama yake Musa hakujiwa na Jibril. Kuna tofauti ya nabii na rasuli. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kulla rasulan nabiyya, sio kila nabii atakuwa rasul, bali kila rasul automatically lazima awe nabii. Katika mitume ni 124,000, marasuli ni 314 tu, wengine wote ni manabii. Na Qur'ani ilionyesha tofauti. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa. Kwanza hakuwa mukhlisan, kana mukhlasa, alitakaswa. Wa kana rasulan nabiyya. Lakini asokuwa nabii, asokuwa rasul, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, basi. Wa inna Yunus lamina almursalin. Umeona vitu hivyo. Sasa rasuli anayo heshima kubwa kwa sababu hupewa kitabu rasuli, hutumwa kwa watu rasul, na automatically hupata wahai wa malaika Jibril rasul. Lakini nabii kwanza, ule unabii wanazaliwa nao. Nabii Allah Isa amezaliwa ni nabii. Inni abdullah atani alkitabi waja'alni nabiyya. Wote urasuli ni mambo ya baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ni nabii, lakini falamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam 40 sana, mtume akapewa cheo cha pili cha urasuli. Lakini nabii hapati wahai, itokee tu nabii hapewi kitabu wala hatumwi kwa watu, isipokuwa anapata instruction, anapata ilham na hata baadhi ya viumbe na baadhi ya waja wema. Saina Dhulqarnain Iskandari alipewa ilham. Sawa eh? Allah asema faba'atha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu alimtuma kunguru. Sasa huyu kunguru naye katumiwa Jibril, sitakuwa shughuli sasa wahayu. Wa auha rabbuka ila nahl, Mwenyezi Mungu amempa wahai nyuki. Sasa ile aklia Jibril kaja kuongea na mdudu nyuki, nyumba zako ziwe katika majabali, katika mizinga. Ndo mtu mmoja aliuliza swali, sasa mimi nauliza, nyuki kweli ametengeza asali, lakini asali yenyewe imetengenezwa kwenye fuvu la nguruwe ile asali, sasa itakuwa halali au haramu? Jibu lake, haiwezekani nyuki kutengeneza asali kwenye fuvu la nguruwe. Sasa nyuki kila anachokifanya ni wahai. Hilo ndio jibu lake. Wewe nguruwe afuate nini huko? Na ndo pale Allah asema ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Binadamu mara nyingine wanapotea kama wanyama, ila wao ni zaidi ya wanyama, kwa sababu wanyama mara nyingine wanatambua mambo. Angalia leo Allah amempa wahi nyuki, na wahi hakukubali, na nyuki hakukubali isipokuwa atekeleze ile amri ya Mola wake.
Sisi tumepewa wahai kiasi gani? Lakini tunajitia pambani, hatumsikilize Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Suleimani anasemaje? Watafaqada at-tayr, akakagua jeshi la ndege mpaka akafika kwa sisimizi. Waqalat namlatun, akasema mdudu chungu mmoja, ya ayuhan namlu, enyi sisimizi, udkhulu masakinakum, ingieni kwenye mashimo yenu, la yahtimannakum Suleiman. Hapa ametumia kilma cha hatwama, kuvunja. Mtu mmoja aliibeza Qur'ani, sema Qur'ani haichungi ufasaha. Unawezaje kumvunja sisimizi? Kinachovunjika ni salaki, kijiti au mira, kioo. Hapa haina ufasaha. Qur'ani ilimkusudia yule mdudu chungu sangara, yule mkubwa wao, ukimkanyaga na data shekhe kama kioo. Hatama ni kuvunja. Kalla la yumbadhanna fil hutama la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la. Jamani, ingieni kwenye mashimo. Suleimani huyo na jeshi lake asije akakukanyageni. Dudu chungu wote waliingia, walisikilizana. Binadamu hatusikilizani akhe. Shekhe, usiibe, utaishi vipi bila kuiba? Usizini, wewe mwenyewe ndo mzinzi wa mwanzo, unaniambia hatusikilizani. Wewe na wewe mwenye akili nani? Ulaika kal an'am bal hum adall. Sasa basi ikafikia hatua hiyo, mama yake Musa pia naye alipata ilhamu, kwa sababu alivyokuwa mjamzito, anasema amefikia saa tu mahadha, ule muda wa uchungu umemshika wa kabila tuna mamaha na askari wale wapokezi wako mbele yake. Sisemi kwa vibaya, sawa jamani, sisemi kwa vibaya, si mkaniitia juu juu hapa. Yani wanasema hii asili ya huu ujumbe huu ulianzia huyu bwana mkubwa ndo alianza Firauni, yani kuchunguza chunguza majumba yanaendeleaje. Kwa hiyo mama yake Musa alikuwa anafuatiliwa mimba yake na mjumbe, akamwambia imeshakomaa, imefika mwezi wa 9, hawakai mbali, wakabila tuna mamaha, askari wako pale, afu kashashikwa na uchungu. Sasa mama yake Musa akaanza kupaparika, mwanangu nkishazaa uchungu hapo hapo, kama ni wa kiume anatiwa kisu. Basi mama yake Musa akawa na wasiwasi. Sasa ulimwengu wa mbinguni hauna wasiwasi, kwa sababu nyinyi binadamu mna wasiwasi, ndio Mwenyezi Mungu anateremsha instruction zake, irshadati zake, hidayati zake, miongozo yake. Wa auhaina ila ummi Musa, pale pale tukapeleka ilham, fikra kwa mama yake Musa, akapewa amri mbili katika hii aya, an ardhihi, mama usiogope, ukimzaa huyo mtoto mnyonyeshe, mnyonyeshe. Fa idha khifti alaihi, ukiogopa, faalqihi fil yam, mtupe kwenye kisima, maana nyumba yao haikuwa mbali na mto Nile. Sasa si ndo mtoto anakufa huyu? Alafu la takhfi wala tahzani, hizi ni makatazo mawili, usiogope kama huyu mtoto. Kwanza imeanza vipi? Inasema Shekhe, Qurani inaturuka sasa, anasema wala takhafi, usiogope kama atakufa maji, wala tahzani, wala usihuzunike kana kwamba utakosa ulezi. Inna raduhu ilaiki, bishara mbili, tutakurudishia, wajailuhu minal mursalina, na huyu tutamfanya miongoni mwa mitume. Kweli kabla hajajifungua wale askari walipata dharura wakaondoka. Walivyoondoka tu basi akamtia mtoto kwenye tabuti lile sanduku, akamweka kwenye tanuru la moto bwana, sio ile muhma, mtoto ataungua jamani. Basi akamweka kwenye lile sanduku na kamba, mnajua ile kamba, akawa ile kamba ndefu analitia. Basi akitaka kumnyonyesha ile mtoto anavuta, anamnyonyesha, anamwachia, anavuta, anamnyonyesha, anamwachia. Si unajua ng'ombe wa maskini hazai. Siku moja ile kamba ikakatika bwana, ile sanduku likaondoka, likaondoka, likaelea. Wanasema mabinti warembo walokuwa katika bustani ya Jazal Firauni wakaliokota lile sanduku. Hapa Allah anasemaje? Faltaqatahu ala firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana, wakamuokota watu wa Firauni.
Iltaqat ni kuokota. Si unaona Nabii Yunus, ya Nabii Yusuf asema twende tukamtupe fi ghayabatil jub yaltaqituhu ba'dhu sayarat, watamwokota baadhi ya wasafiri. Kwa hiyo faltaqatahu alu firaun. Sawa, ni madhi ni amiri wa rafu, si ndio hivyo eh? Al madhi mabniyu ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Wanajua wenyewe watu wa lugha wanajua. Sawa. Kwa hiyo faltaqatahu alu firaun, wakamwokota watu wa Firaun, liyakuna lahum, lam yaajilia, ili awe kwao huyu alomkamata aduwan wa hazana. Kwanza atakuwa adui wa kiajabu na ataleta huzuni katika dora ya Bani Israeli ya Masri, kwa sababu itavunjika. Faida. Sababu huku hatuendelei, hakuendelea qari. Wanasema usisikie tu haya majina yana sababu zake. Mfano Nabii Yahya, hili jina amechaguliwa sababu ya uhai. Kizazi cha mzee Zakaria kilikufa. Lakini hata Nabii Allahi Musa wanasema ile, maana Musa kwa maana nyingine ni kiwembe. Tuliona kule kwa vitabu vyetu Aljadili, yahlik lihyatahu bil Musa, ananyoa ndevu zake kwa kiwembe. Kwa hiyo wanasema hata ili jina la Musa hili ni sababu ya yale mazingira aliokotwa kati ya maji na miti miti, ndo ikapatikana hiyo neno Musa, akaitwa Musa. Kwa sababu watu wa Masri hawana jina la Musa. Kwa hiyo ni lakabu yake. Ilikuwaje? Basi tunakomea hapo, hajaendelea kari wetu, hajaendelea. Tupate ladha nyingine ya